Kwa nini litokee lolote? Mpira sio kitu cha kubahatisha. Mpira
Ukipenda Simba lazima uwe na afya.
Simba inakupa kila kitu mtu. Inakupa pumzi, inakupa chakula, inakupa maji.
Ah, blaza watakufanyisha pilau na kande.
Mchezo wa mpira ni mchezo wa kikatili sana, mfahamu.
Naam, baada ya kuondolewa kwenye michuano ya shirikisho barani Afrika, wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club leo mchana waliweza kuanza safari yao wakitokea pale Afrika ya Kusini baada ya kuondoshwa na Orlando Pirates jana kwa mikwaju ya penalty. Sasa mapema kabisa waliweza kuanza safari yao ili kuja kuendelea na ratiba ya NBC Premier League, ambapo sasa wanakuja katika maandalizi ya kumenyana na mtani wao Dar es Salaam Young Africans, ambapo mchezo huo utachezwa mwezi huu hapa tarehe 30. Sasa tukiwa hapa kwenye uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere, nadhani video unaitazama hiyo ni kile ambacho kilikuwa kinaendelea pale baada ya kuwasili wachezaji wa Simba kwenye Terminal 3, ambapo nadhani huyo unamtazama hapo Enoch Inonga, lakini pia wakiambatana na wachezaji wengine wengi kabisa, sura zikiwa ni za huzuni, lakini pia na baadhi ya mashabiki waliweza kujitokeza kuwapokea. Enoch Inonga huyo nadhani video unaitazama vizuri kabisa, lakini pia Sadio Kanoute, lakini pia kocha Pablo Franco nadhani unaotazama kama ambavyo wanaonekana hapo. Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo walikuwa wanawasili kwenye uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere pale Terminal 3. Kwa hiyo endelea kukaa na sisi kwa update za michezo na burudani. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umeweza kusubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Mimi naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine, lakini pia nikuache na video hii ya Simba wakiwasili pale jijini Dar es Salaam ikiwa ni Airport Terminal 3. Asante na kwaheri.